Unakumbuka ile posti ya Mwijaku aliposti kuhusiana na Harmonize kukaa ama kuonekana na Kajala nyumba moja kwenye kipindi hiki cha mwezi wa mfungo ambapo Waislamu wamefunga Ramadhani, lakini pia Wakristo wamefunga mwezi wa Kwaresma. Sasa Mwijaku alikosoa kwa sababu akiamini kwamba wawili hao hawajafunga ndoa na kama wangetakiwa kukaa pamoja basi walitakiwa wamefunga ndoa kwanza. Tofauti na hivyo wangepeana nafasi ili kila mmoja aweze kufunga. Ilikuwa imekaa hivyo. Ikaenda mbali zaidi, ikaonekana Harmonize pia amepaka rangi kwenye kucha. Hivyo vitu vyote Mwijaku aliviongea akaandika mtandaoni vizuri sana. Tumemtafuta, hawajazungumza kwa nini alikuja alimwataki public, na Harmonize hajakasirika kuona amekosolewa mitandaoni, kitu ambacho hawa wawili tunafahamu wana ukaribu mkubwa, na hata mara ya mwisho Harmonize akimvalisha pete Kajala, basi Mwijaku alikuwepo. Sikiliza kile ambacho Mwijaku anakijibu au anavyofunguka kuhusiana na hicho ambacho alikiandika yeye mwenyewe mtandaoni na yale ambayo amezungumza na Harmonize.
Kwanza kile kitu kilishaenda mtandaoni. Unajua kuna sisi vijana wetu wapo mtandaoni, vijana wanaweza kuadapt wakahisi ile ni salama. Ndio maana nilivyomkosoa akaja kwenye page akasema bwana, tulialikwa, lakini pia amealikwa, lakini akaongezea nipo kwenye process ya kufunga ndoa ya kuoa. Nikamwambia hapo sawa, lakini hata kama ukialikwa kaa naye mbali, hutakiwi kukaa naye jirani, si mustahabu, haipendezi.
Ndio.
Alafu mtoto wa kiume usijishabihishe na vitu vya kike. Kwa nini unapaka kucha rangi? Akaniambia ile sio rangi, ni hina. Kama hina ni sawa, hina ni suna. Nikamwambia kama ni hina sawa, lakini usipake vidole vyote. Hina tunapaka kwenye ndevu, pengine elimu hiyo alikuwa hana, kwa sababu anajua ni hina suna, basi akaiba kupaka hina, tunasua kupaka kwenye ndevu. Kwa hiyo nikamwambia kama ni hina sawa, lakini la pili nikamwambia Harmonize, unavyo tunakuona kutwa upo na Kajala, hizo video za zamani au za sasa hivi?
Okay.
Nikamwambia kama ni za sasa hivi unakosea, na kofi la Mungu ni baya, unalijua. Tunafanya masiara duniani, lakini kofi la Mungu ni baya, na wewe ni mtoto wa Kiislamu, dini unaijua. Akaniambia bwana, ndugu yangu, nimeelewa kwenye hili niwie radhi. Nikamwambia sana kuya, usiniombe radhi mimi, muombe radhi Allah, Mungu aliyokuumba na aloweka sheria zake na hukumu zake, si mimi. Akaniambia bwana, nimekuelewa ndugu yangu, halitajirudia. Lakini nimekaa jana na tena nimejirudia. Anaongea kwa anasema kama endapo akienda peponi, akipewa mwanamke ataomba akutanishwe na Kajala.
Ataenda peponi.
Nikamwambia basi, nikamwambia kwa sababu peponi kuna watu wanaitwa, kuna mabinti wanaitwa mahururaini, wanawake wazuri tumeumbiwa sisi ambao tutaingia peponi. Leo wewe ukamtaka Kajala, Kajala huwezi kumtazama mara mbili peponi. Maua ya peponi Kajala humtazami hata mara mbili. Nikamwambia unakosea, kauli unakosea. Akaniambia ndugu yangu, kumbe na hili nimekosea. Kama unakosea usijisaulishe, bora ukae kimya kama Mwambino. Wewe mbona mwenzio hana ulijua, ameamua kukaa kimya. Wewe unapoleta ujuaji kwenye vitu serious kama hivyo unakosea, mwisho wa siku utakufuru.
Na ukimsema hivi public huwa hakasiriki.
Mimi kwenye jambo la kheri hata ukikasirika, yaani ninapotafuta pepo mimi nataka pepo ni kuangalia wewe duniani utakasirika utachukia? Mimi shehe, kwenye jambo la kheri la kuitafuta pepo uchukie usichukie, mimi nakwambia ujumbe wangu umefika, najua nimechuma ya umul arshi. Mwenyezi Mungu atasema Mwijaku ulipewa nafasi, umechuma na ulitendea haki.
Na ndio Uislamu unataka.
Unataka hivyo, mimi siwezi kuangalia kufikiria wewe ndugu yangu wetu utakasirika. Akasirika Allah ndio nilie, lakini wewe binadamu, kwa sababu mimi
Lakini kwa nini mkuwashauri sasa? Kwa sababu mwezi huu ulikuwa unafahamika unakuja na hizi funga zote mbili zingekuwa pamoja, na wao wana dini mbili tofauti. Kwa nini wasingehalalisha kipindi kile mlienda mkasherekea pamoja na nini? Kwa nini mkushauri?
na nilimwambia akasema Kajala akasema swala la dini sio shida kwake, aliniambia hivyo, yuko tayari kubadili. Ndio kama hilo sawa, lakini sasa huwezi kuforce. Na mimi wallahi wa billahi nakwambia niliongea naye, akaniambia kabla ya Ramadhani Mwijaku utakuwa inshallah. Nikamwambia inshallah Mungu akufungulie zaidi. Aliniahidi mwenyewe kabla ya Ramadhani inshallah. Lakini sasa binadamu ana mitihani, sijui kapita mtihani gani, hajaoa mpaka leo. Wangu ananipa mawazo, ila nikwambie tu watu maarufu wasijisahau, kuna maisha baada hichi tunavyovifanya. Tucheke, tufurahi, tufanye, lakini kuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi. Ndio maana mimi watu watanicheka, Mwijaku nakwenda kufuturu kila siku kwa watu, naenda kupata kutoa baraka, kutoa neno, naenda kuwahusia, kutoa mawaidha. Wale ni matajiri, hawana muda wa kukaa watu kusikiliza mawaidha. Mimi nawafuata, nawapa mawaidha na dua, nawaombea.